Toka asubuhi ndo kwanza nimeuza vocha ya jelo. Mtaa kwanza watu wanakopa sana kuliko kulipa madeni.
Yaani ukiona mtu mzima anaanza kunung'unika asubuhi asubuhi basi ujue kuna jambo hapo.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida inakuwaje?
Yaani kani nikusikilize.
Sikiliza kwanza. Unaingia ndani haraka haraka nini wewe, tulia wewe.
Vipi ndugu yangu?
Au biashara ngumu, mbona unaniharakia vipi? Mteja wa kwanza nini? Eh?
Hamna. Unajua?
Kweli bwana ndugu yangu bwana, shida yangu ile ile. Vipi zipo zana?
Ndugu yangu da nimekumbuka kwanza. Zana nimemtuma mtoto saizi aende dukani pale aende kunichukulia.
Aya!
Unajua? Kwa kama vipi?
Ushafeli.
Dakika 10 tu mwanangu.
Wewe ndugu yangu yani bora ukose kila kitu, kosa hata unga. Usikose zana na kila siku nakusisitizia.
Sasa mwanangu asubuhi asubuhi kama hii kweli sana kweli asubuhi asubuhi.
Asubuhi asubuhi haijalishi. Eh? Kabla ya chai, hata ya kila kukwambia wewe naye mwanangu unakuwa. Sasa hapo
Sasa sikia, kwa sababu mimi namba yako ninayo.
ndio.
Namba yako ninayo. Kama bibi dogo akirudi, mimi nakucheki.
Ndio. Basi haina noma.
Unataka ngapi zile tatu au
Sema sasa hivi utaniwekea pakti 4.
4?
4 tu zinanitosha.
Ah, mwanangu uko vizuri.
4 unajua siku hizi watu tunasafiri.
Unasafiri? Ah, fresh.
Siku hizi watu tunasafiri, watu tunaendaga nchi za watu.
Wapi? Wapi?
Sikongo.
Ah. Barida basi akirudi tu mimi nakucheki.
Haina shida mwanangu. Haina shida kwa kweli mwanangu, napita sasa hivi.
Poa poa. Jamaa asubuhi asubuhi tu 4 anataka. Hao ndo wateja sasa.
Mangi. We Mangi. Yaani unalala usahau kabisa kweli wewe tajiri. Unalala kabisa makoroma.
Tajiri wapi? Unajua biashara ngumu kweli. Nitoka asubuhi ni fresh wewe.
Za saa hizi kwanza. Mzima wewe.
Sawa sawa.
Mangi nina shida, afu mume wangu katoka, afu mimi na shida ya unga.
Unga. Kilonga.
Kilo moja tu.
Una hela keshi au?
Ah, mume wangu akija kuja kulipa. Mimi hapa na hela hivi.
Tatizo wewe na mume wako kila siku mkijama mnakopa.
Usimseme mume wangu babu. Mume wangu analipaga.
Kila siku
Unamdai kwani shilingi ngapi?
hapa na dakika 20.
Uya kwako hiyo na wewe. Labda 20,000 na wewe. Mimi naomba unga nikapike ugali.
Sasa mimi si nakwambia mimi unga nakupa, lakini hapa
Nipe unga niende, mume wangu anakuja kulipa babu we nini?
hakikisha mnalipa.
Tunalipa. Pasta basi.
Alafu nimekumbuka mume wako enda wapi?
Katoka.
Mwambie afu akirudi mwambie ule mzigo wake ushafika, sawa aje kuchukua.
Mzigo gani?
Kondomu aliagizia kondomu box 4.
Kondomu?
Aliagiza kondomu box 4. Mwambie zishafika sawa. Wewe akupe unga.
Msubiri. Nakuja kufuata.
Wewe njoo chukua basi unga.
So, nakuja.
Zile zile mwambie anazozipenda.
Nakuja, usilale tena, nakuja sasa hivi.
Zenye harufu zipo.
Twende. Wewe, nitakupiga sasa hivi, twende.
Mke wangu unanizalisha.
Mimi nazo tumia kondomu. Mimi nazo twende.
Sikuelewi sasa unavyoniambia hivyo, sikuelewi sasa, yani sikuelewi yani.
Utaelewa tukifika.
Kwani ukakwambia nini mama yangu?
Nitakuogesha hapa sasa hivi, utaelewa ukifika, tulia.
Basi wewe mke wangu kuwa mpole basi.
Mangi! Mangi! Mangi!
Basi niache, unanizalilisha.
Vipi tena jamani mna kelele?
Haya.
Oa, kama kaa.
Haya, leta hizo kondomu.
Vipi? Oa.
Kwani vipi? Mbona sielewi? Mke wangu anakuja nyumbani ananifokea. Eh? Ametoka kwa Mangi. Eh? Ananiambia habari za kondomu. Wapi na wapi?
Mangi, si umeniambia kaagiza kondomu?
Simu yangu umeziagiza zishafika.
Sasa mimi ulikuwa unakataa nyumbani hizo kondomu aingiza za nini?
Au nikuongezee?
Mimi nazo natumiaga kondomu, mimi nazo natumiaga nini?
Huyu hajanielewa huyu. Subiri kwanza mke wangu, ngoja kwanza.
Wewe, nikuongezee hizo box 5 au ngapi?
Wewe tano zote za nini? Vipi mume wangu mbona unakuwa hivyo lakini?
Wewe kwenye biashara hapa wewe.
Nisikilize basi.
Kaeni huko.
Afu na nitakukuja vile vile.
Nisikilize kwanza huyu mimi huyu mimi kanielewa vibaya.
Sababu ndo muuzaji.
Mimi huyu nimemwambia huyu sijamwambia mwana sema ya kondomu.
Sasa mnaniharibia biashara.
Mimi nimemwambia zana. Eh?
Zana za nini? Za kujenga.
Zana mke wangu hujui kama mimi fundi. Eh? Huyu kanielewa tu vibaya huyu.